There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Wapendwa watazamaji wa Amanya Media. Hey, kama kulikuwa kumewaka ndio kunawaka sasa. Mambo imeharibika. How can you tell us that Senior Dave is nowhere to be found? Senior Dave hayuko. Senior Dave hayuko. Sometimes you know we must be, ya lazima tuambiwe ile kitu ambacho tunaweza tukaelewa. Manake yesterday I remember very well tulikuwa tumeachia mahali Dennis na DJ Fred wakienda kutafuta an order kutoka kwa OCPD na mkubwa wa OCPD ili waweze kupata kibali ya kumtoa Senior Dave from that police station wampeleke into a different police station. Sasa mnapotuambia eti Senior Dave is nowhere to be found, hayuko, automatically mwenye amemchukua tunamjua, we know. Hakuna mtu yeyote mwenye angeweza kumtoa Senior Dave hapo isipokuwa OCS mwenye ako na funguo. And that is why OCS alikuwa anakaa mkali, alikuwa hataki Senior Dave aondolewe from his police station akapelekwe into a different police station. Alikataa kabisa, mpaka mimi nikawa nasema mkiona huyu jamaa akikataa hivyo, there is something, kuna kitu ambacho anataka kumfanyia Senior Dave. Na for sure from the look of things, ukiangalia vizuri, Senior Dave alikuwa na kisasi kibaya. OCS alikuwa na kisasi kibaya towards Senior Dave, na alikuwa amemuamulia kile chenye anataka kumfanyia, na alikuwa ashakata kauli yake kabisa kile chenye atafanya, lakini sasa ni vile hakuwa amempata. So saa hii alikuja kutake that opportunity. Ndio manake jana alikuwa anacheka akiambia Officer Dennis eti asante sana, mumenisaidia kuniletea huyu criminal mwenye nilikuwa ninatafuta mpaka nimeshindwa kumzika, mumeniletea, asante sana. Alizungumza more than once mambo kama hayo, na akakataa kamwe ili Senior Dave akapelekwa into a different police station. Lakini you know my people, kuna kitu ingine inaweza ikafanyika kama hiki, tukakaa hapa kikatulilisa, tukasikia vibaya, but mimi nawaambia haya mambo yote, kuna mtu ambaye bado anaendelea kujiweka kwa shimo. Kuna mtu ambaye anaendelea kurefusha kaburi lake mahali ataingia, kwa sababu hakuna penye unaweza ukatuambia eti Senior Dave alipotea tu. Hawezi akapotea tu kutoka kwa hiyo cell. Ilikuwa na milango mingapi? Kuna huyo mlango wa chuma, kuna hii milango mingine, halafu mtu apotee tu hivyo kutoka ndani. OCS atoe mahali alichukua Senior Dave. OCS atoe mahali alimpeleka Senior Dave. Hapo hatuwezi kufanya wajinga. We cannot be foolish. Unless mimi I can mobilize the funds vizuri sana. Tutafutane tuende mpaka kwa huyo police station. We can even burn that police station down. Na tunaenda mpaka kwa hiyo nyumba ya OCS anakaa kulinganayo. We will bring that house down into ashes. That is when OCS atashangaa na atachua chui. Kile chenye anaendelea kukitayarisha ndiye atajua kumbe alikuwa anachimba kaburi lake mwenyewe. I'm telling you that and I know. Officer Dennis, hii mambo ni magumu. Na kule ambako Officer Dennis ameweza kuingia saa hii, in solving this case, it is not easy. Na wale watu ambao anadili na wao si watu hivi hivi. And that is why kila wakati mimi nikitengeneza video, I always remember to remind you people to continue praying for this mission. Manake I knew any interference can be brought from anywhere. Ndio sasa tena kuwe ile mission tulikuwa tunaangalia imesongea, imeenda into a different thing. Ni kama I saw this thing coming, ndio nikawaambia kuna nguvu fulani ambazo saa hii zinaendelea cooperate in this case, kwa sababu ukiangalia OCS ni mtu ambaye anaamini sana katika mavingumu. Ni mtu ambaye wakiwa na OCS wote, wakiwa na kina Bravo, they believe in mavingumu, and those are the evil spirits, so they can do anything. And I told you that is why even hata unaweza ukajikuta unajua kabisa kile kitu ambacho kilikuwa kimeendelea, lakini if you are asked upate unajibu contrary to what you are asked. It's because of evil spirits, whereby we need more prayers. We need mtume wakuja akina Riaga, they pray for this mission. But kama tutaendelea kuangalia hivyo, hata huyu Officer Dennis hii kesi inaweza ikamkalia ngumu sana. I'm not praying for that, but I'm seeing something like that. Hii kesi inaweza ikamkalia ngumu hata huyu Officer Dennis. Manake what OCS can do, anaweza akatafuta huyo CBD wakashikana wakaenda mpaka kwa mkubwa wa huyo Dennis. Wakishafika kule kwa ule mkubwa watampatia hongo. Manake those people, and you know our government. Mtu akishaambiwa hapa kuna kitu kidogo hapa utapatiwa, somebody anaanguka chini, anangojea. And somebody can do anything mradi apate hiyo kitu yenye ameambiwa. Akishapata hiyo kitu ndio itakuwa ngumu sana hata kwa Officer Dennis. That is why I encourage you to pray for this mission. Hapa mambo ni magumu sasa. Hapa mambo ni magumu. These people must be mpaka waseme ukweli. Na hawa watu si kupembelezwa ndio ukweli uweze kutokea. You know, sometimes mimi naangalia naona DCI Fred na Senior Dave wote wanapenda kufuata sheria sana. Na huku kufuata sheria na huku kujaribu kuona kama wanafanya vitu in the right direction. That is why mambo yanafika yanawageukia njia kama hii. And we will not tolerate that. Tunaweza tukaamua tukatafuta huyo OCS mpaka mahali anapatikana. Manake hii ni Kenya tu. Unaweza ukazunguka hivi utauliza uliza tu, tutaangalia angalia tu tumpate. We can burn that house down. Manake I know hakuna mtu yeyote yule mwenye alimchukua Senior Dave. OCS anachua na ametafutana na watu wengine akapanga dili na wao. Manake yeye anaweza akakuja hata akapanga watu wakakuja wakafunja mlango wakasema eti sasa ili akaekelewe tena DCI Fred. Mtasikia tu. Mnaweza mkasikia kuna kadiri kamepangwa ili kaenda kuwekelelewa kuwa DCI Fred ndiye alikuja akafunja akamuiba Senior Dave kutoka hapo. Kitu kama hiyo itakuwa imeandaliwa because I know how akili ya OCS inafanya kazi. Vile anafikiria kama mtoto mdogo, vile anafikiria that he can do anything. Hakuna kitu, hakuna mtu mwenye anaweza akamzuia. Anaweza akawa amefikiria kama up with a small kadiri kakufunika evidence kuwa yeye ndiye amempoteza Senior Dave. But what I know, ile maombi ambayo tunaomba, ile kujitolea ambacho watu wamejitolea hapa nje, hata Mungu mwenyewe hawezi kukubali mambo kama haya yaweze kutokea. Mimi bado niko na imani, sijapoteza imani. I know Senior Dave will come out kutoka mahali yuko. Officer Dennis Na DCI Fred, they need to be more strong. They need to be more strong. Maanake saa hii mahali imefika, wacha ile yenye alikuwa anatishia kazi ya DCI Fred. Hata huyu officer Chare, officer Dennis pia yeye ajue mahali ameingia, ameingia mahali hatarini. So lazima hawe ameamua kutoka ndani yake ili aweze kuendelea na hizi vita. Na hicho ndicho tunamuombea, Mungu asaidie na kila kitu kiweze kuwa smooth. Watu wangu, mbarikiwe. Let's meet on the next video.